Bana, hadi leo hii jambo kubwa kabisa ambalo linaongelewa huko Instagram ni kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wake wa kike anaitwa Fantasy. Huyu sasa hivi ametimiza miaka 10 na Hamisa Mobetto alijifungua mtoto huyu mwaka 2015, alizaa na Majizo, na baada ya hapo Hamisa Mobetto, baada ya miaka miwili Hamisa Mobetto akapata mtoto mwingine ambaye alizaa na Diamond Platnumz, anaitwa Dylan. Na hivyo sasa hivi Hamisa ni mama wa watoto wawili. Lakini leo hii Watanzania wanashangazwa na nguvu ambayo mtoto huyu anayo huko Instagram. Sasa juzi Hamisa aliposti picha mbalimbali, picha nzuri kabisa zikimuonesha Fantasy akiwa pamoja na Hamisa, wamevalia nguo nyeusi hapa, wamependeza kabisa. Sasa pale chini kuna comments nyingi sana. Kiukweli hapa imeonyesha kabisa kwamba mtoto huyu ni mmoja kati ya watoto ambao wanakubalika sana haswa kutoka hapa Tanzania. Sasa kitu ambacho kimetushangaza Watanzania ni namna ambavyo picha za mtoto huyu wa Hamisa Mobetto zimepata likes nyingi sana huko Instagram. Ukiingia leo hii unakutana na picha ya kwanza hapa Hamisa ameposti, ina likes zaidi ya watu 143,000 wameipenda na wameikubali picha hii ya mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini pia kuna nyingine hapa ina zaidi ya likes 158,000. Sasa imagine watu wote hawa wamependa picha hizi za mtoto wa Hamisa Mobetto. Kikweli ukiangalia posti mbalimbali za Hamisa Mobetto huko Instagram, mara nyingi sana anapata likes 68,000, 70,000, 80,000 na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu amemposti mtoto wake leo, Hamisa Mobetto amejionea kwamba mtoto wake kweli ana nyota ya kukubalika. Na baada ya hapo mpenzi wa Hamisa Mobetto na mume wa Hamisa Mobetto anaitwa Aziz Ki pia amechukua picha mbalimbali za mtoto wa Hamisa, ameposti pale kuonesha support. Lakini pia jeshi hapo hadi baba mzazi wa mtoto huyu anaitwa Majizo amechukua picha mbalimbali pia amemposti mtoto huyu. Kikweli hadi sasa hivi ukiingia kwenye page mbalimbali za udaku utaona namna ambavyo mtoto huyu wa Hamisa alivyo tikisa vizuri kabisa Instagram. Ni mmoja kati ya watoto ambao kikweli hawaonekani mara kwa mara huko mtandaoni, lakini wakionekana wanakuwa na impact kubwa sana. Bana, hapo chini tukutane. Mtangazaji naitwa Hansi na hii ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.